Lindi ambako tunaambiwa kwamba mkuu wa mkoa huo Bwana Geodfrei Zambi ametoa wiki 2 kwa wakazi wa jimbo la Ruangwa kuhakikisha kuwa wanajenga vyoo ili kujiepusha na magonjwa ikiwemo ya kipindupindu. Aidha, amemwagiza mkuu wa wilaya Ruangwa Bwana Joseph Mkirikiti afanye msako wa nyumba kwa nyumba na ifikapo Januari 15 mwaka 2017 na endapo akute hakuna mkazi wa kijiji chochote ambaye hatajenga choo, basi atozwe faini ya shilingi 50,000 mara moja.
Bwana Zambi ametoa agizo hilo wakati akizungumza na wananchi wa vijiji vya Namilema, Mbuyuni na Ndandara na Mkonjera, Muhuru, Chikundi na Chibula wilayani humo, ambako alikuwa akiwasalimia wananchi kabla ya kumkaribisha waziri mkuu azungumze na wakazi wa vijiji hivyo. Waziri mkuu yuko Ruangwa kwa siku 4 kwa mapumziko ya mwisho wa mwaka na ameamua kutumia muda huo kuwasalimia wananchi wa jimbo lake na kuhimiza kazi za maendeleo. Mkuu huyo wa mkoa amesema wakulima wengi wamevuna korosho msimu na baadhi yao wamelipwa vizuri, hivyo hawana budi kutumia sehemu ya fedha hizo kujenga vyoo ili kujiepusha na mlipuko hasa wa ugonjwa wa kipindupindu.
Sasa nataka mimi niwaagize, na baada ya kuwaagiza, mkurugenzi wa halmashauri pamoja na mkuu wa wilaya watafanya operesheni ya msako wa nyumba ambazo hazina vyoo. Watakaopatikana hawana vyoo, faini 50,000, na wasiotekeleza baada ya hapo tunawapeleka kule ndani.
Katika hatua nyingine, Bwana Zambi amewahimiza wakazi wa vijiji hivyo wapande miche ya mikorosho katika msimu huu wa kilimo pindi mvua zitakapoanza, kwani iliyopo imekaa zaidi ya miaka 50 na sasa haizai matunda ya kutosha.
Wengi baada ya kuuza korosho, hela zile mmezitumia vibaya, wengine wamezitumia vibaya, hawajataka hata kununua bati wapige nyumba zao. Tukifanya hivyo tunakuwa watumwa wa kilimo. Kilimo kitutoe, tukiuza korosho tununue bati tujenge nyumba nzuri. Na mwaka huu mpaka mwaka kesho vijiji vyote vitapata umeme. Sasa kama wewe huna nyumba ya kuweka umeme, utakuwa unailaumu serikali, kumbe mwenyewe ufanya makosa.
Tayari serikali imeagiza kila kijiji kiandae miche 5,000 kwa mwaka na kuwapa wananchi kwa bei nafuu, na mpango huo umekushaanza kutekelezwa.